Lingine ambalo nilitamani kulizungumza leo ni kuhusiana na kumsemea mazuri rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia oye! Mama Samia oye! Jamani, katika historia ya nchi yetu hii ni mara ya kwanza ya kuwa na kiongozi wa juu kabisa mwanamke katika ngazi ya urais. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumuunga mkono huyu mama na kumtia moyo. Sisi wanawake tusimame pamoja naye, lakini pia na wanaume, kwa sababu sisi wanawake tuko pamoja na waume zetu, sisi wanawake tuko pamoja na watoto wetu, sisi wanawake tuko pamoja na wakwe zetu na vivyere na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wote kwa pamoja tumsemee mazuri huyu mama, lakini sisi wanawake ndio tuongoze, tuseme jamani, huyu mwanamke mwenzetu tunayaona mambo anayoyafanya, hatuhitaji kuhadithiwa. Na sisi wa Dodoma, hasa sisi wa Dodoma, tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ametufanyia mambo makubwa sana, pesa nyingi sana za miradi mbalimbali, miradi ya kimkakati, miradi chungu nzima, shule za msingi tumejengewa shule nyingi sana, shule za Uviko tumejengewa, kwenye afya tumejengewa zahanati, hospitali na nini. Lakini swala la miundombinu kubwa zaidi, pia tuna uwanja wa ndege mkubwa sana hapa Dodoma, ameuzindua hivi karibuni. Lakini tuna zile barabara za mzunguko zile pia ameshazitolea pesa. Tuna kiwanda kikubwa sana cha mbolea pale Nala. Tuna mambo chungu nzima ambayo sisi kama Wanadodoma tuna kila sababu ya kumshukuru. Lakini pia naomba wanawake wenzangu, hebu mkipata nafasi mwende mkatembelee katika baadhi ya miradi ambayo Mama Samia amekuwa akiitolea pesa. Hebu tumpigie makofi huyu mama. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya mambo makubwa sana. Tukienda pale Magufuli City, wangapi ambao wameshafika pale zinapojengwa ofisi za serikali? Hebu anyooshe mikono. Akina mama oye! Naona walionyosha mikono ni wachache sana. Kwa hiyo hebu tuchukue utamaduni wa kwenda kuangalia yale maeneo ambayo viongozi wetu wanayatolea pesa ili kusudi tuweze kuyasemea. Na hivi sasa hivi tumeona kabisa kwamba ameamua kuruhusu, na hilo tunampongeza sana, kuruhusu kwamba vyama vyote vya siasa viweze kuzungumza na vyenyewe vitoe sera zake. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa tusimame pale tuzungumze ya kwetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba kimefanya nini kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, na hii ni kazi yetu sisi wote. Na hutaweza kusema kama hujaona. Huwezi kusema kwamba kuna kiwanda Nala kama hujaenda kukiona kile kiwanda. Huwezi kusema kwamba kuna barabara ya mzunguko nzuri inajengwa kama hujaenda kuona ile barabara ya mzunguko. Huwezi kusema kwamba kuna uwanja wa ndege mkubwa unajengwa hapa kama hujaenda kuona huo uwanja wa ndege ambapo ile site ipo. Huwezi kuzungumza kwamba kuna uwanja wa mpira mkubwa sana ambao utajengwa pale bila kwenda kuona, na mambo mengine mengi. Na ile reli ya Standard Gauge inapita hapa Dodoma, tunaona kabisa kazi ambayo inafanya na wenzetu ya Yap Merkezi. Yote hiyo ni kazi ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna kila sababu tukisimama popote pale tuzungumzie kuhusiana na swala la maji. Kuna kipindi Dodoma kulikuwa kuna shida kubwa sana ya maji. Pamoja na kwamba kuna maeneo kuna mgao, lakini tunajua kabisa katika mgao labda ni siku mbili maji yanatoka, lakini uhakika wa hizo siku mbili tatu maji yatatoka upo, na maeneo mengine ambayo yanapata kwa muda wote yapo. Kwa hiyo swala la maji amejitahidi sana kumtoa mama ndoo kichwani. Lakini sambamba na hilo, kwenye afya amejitahidi, kwenye shule ndo usiseme, kwenye miundombinu usiseme, kwenye umeme. Na hivi juzi alikwenda kuzindua pale kwenye ile bwawa la Nyerere ili kuhakikisha kwamba Tanzania yote tunapata umeme, lakini na nchi jirani zinauziwa umeme. Jamani, haya mambo ni madogo hayo? Mambo ni makubwa sana. Kwa hiyo mambo ni mengi, tukiyaorodhesha hapa tunaweza tukakaa mpaka hata kesho kutwa. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kila mwana CCM, kila mwana UWT asimame na aorodheshe yale mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa kutumia pesa mbalimbali, pesa za tozo, pesa za kodi, pesa za uviko na zile zote ambazo sisi kama wabunge tumekuwa tukizipitisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kuendelea kumpigania huyu mama ili Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na afya njema 2025 tuhakikishe kwamba tunampigia kura nyingi za kutosha Ili kusudi yale malengo yake na madhumuni ambayo anataka kutufanyia Watanzania aweze kutufanyia katika miaka mitano ambayo inayokuja. Lakini Mheshimiwa Rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua sana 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 ngazi za kimataifa uhusiano na mashirikiano. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi gani mashirikiano yalivyo katika jumuiya ya kimataifa, lakini swala la hivyo, swala la utalii. Baada ya ile filamu ya Royal Tour, na mimi naomba niendelee kuwasisitiza walimu, mjaribu kuwaonyesha pia watoto wanafunzi waone ile filamu ya Royal Tour ili kusudi na wao pia waendelee kuwa mabalozi kwa ajili ya swala zima la utalii. Lakini pia ungewekwa utaratibu ili kusudi wanadodoma inapofika labda baada ya mwezi au miezi miwili wanapata fursa ya kuiona ile filamu ya Royal Tour, ili na sisi tuwe mabalozi wa kuhakikisha kwamba utalii unapanuka Tanzania ili kusudi watalii wengi zaidi waweze kuja. Najua kwamba kuna wengine tuna marafiki, tuna majamaa, ndugu zetu ambao wako nje ya Tanzania hii na wengine wako ndani ya Tanzania hii, lakini tuanzie sisi wenyewe, kwa sababu Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Na kama mcheza kwao hutunzwa, basi sisi tuanze kumtunza kwa sisi kufanya utaratibu kwamba tunakwenda kutembelea hizo mbuga mbalimbali za wanyama ili kusudi serikali iweze kupata kipato. Kwa hiyo tukienda kutembelea zile mbuga za wanyama na sisi tukaja hapa, tukaja tukahamasisha wenzetu, ina maana pato linazidi kufanya nini? Kuongezeka. Lakini sambamba na hilo, na wale wenzetu wa kule nje, tukiendelea kama tuna majamaa na marafiki, tunajua tuna mitandao nini, tukiendelea kwa vijana wale na makundi ambayo wanayoweza kuweka kwenye mitandao, maana yake kwamba watu wakisoma watapata fursa ya kuja hapa kwetu kuweza kufanya utalii, na maana yake kwamba pato la taifa linafanya nini? Linazidi kuongezeka. Jamani, nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba na nitaendelea kuwashauri na kuwashawishi tuendelee kumnenea mema huyu mama, ili kusudi hata hawa wenzetu wa vyama vingine waone kabisa kazi ambayo amekuwa akiifanya Mama Samia. Na namshukuru sana, hivi karibuni Mheshimiwa Mbowe wa Chadema alizungumza mema kuhusu Mama Samia. Na tunajua kwamba siasa sio ugomvi. Siasa kwamba kama ni chama cha siasa wewe unataka useme sera zako zinasema nini, lakini sio kutukanana kwenye majukwaa. Na Mheshimiwa Rais amesema kwamba tufanye siasa za kustahimiliana na kuvumiliana. Na kama tukivumiliana, tukiheshimiana, tukistahimiliana, maendeleo ya nchi yetu yatakwenda vizuri. Na mimi naamini kabisa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo ikitekelezwa ile ilani ya Chama cha Mapinduzi na tukawaambia ukweli, maana yake kwamba hawataweza kupata nafasi, kwa sababu wananchi wataelewa kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama dume, ndiyo chama ambacho kitaendelea kushika dola. CCM oye! Akina mama oye! Akina baba oye! Ndugu zangu, jambo jingine ambalo nataka kukumbushana ni kwamba kuna swala la wanafunzi wa shule za msingi ambao wamefaulu kwenda shule za sekondari. Hapa Dodoma hapa katika wilaya ya Dodoma mjini tuna shule 95 za msingi, na kuna wanafunzi ambao wamechaguliwa kwenda kuendelea na kidato cha kwanza. Lakini ajabu, kuna baadhi ya shule, kuna baadhi ya wanafunzi katika baadhi ya shule ikiwemo shule ya St. Mark, katika upande wa shule za private, shule ya St. Mark, shule ya Capital na Zamzam, kuna baadhi ya wanafunzi hawajaripoti shule mpaka sasa hivi katika shule za sekondari. Lakini katika hawa private ambao kama wazazi mpo hapa, kama watoto wenu mmewapeleka katika shule za kulipia, basi ni vizuri kuwasiliana na ofisi ya elimu jiji ili kusudi ijulikane kwamba kama kuna wanafunzi ambao wamekwenda katika zile shule zingine za kulipia. Lakini sambamba na hilo, kuna shule za serikali ambazo ni Mpamaa, Mbwanga na Ndachi. Hizi nazo kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamefaulu kwenda kidato cha kwanza, lakini mpaka leo hii bado hawajafanya nini? Hawajaripoti. Kwa hiyo wazazi, kama mpo hapa na viongozi pamoja na walezi, mwende mkawabaini hawa watoto katika hizi shule ili kusudi waweze kwenda katika shule za sekondari.
Lakini kama kuna wale ambao wamekwenda kwenye shule za kulipia, basi ifahamike ili kusudi wizara, idara ya elimu iweze kuweka kumbukumbu zake sawa. Dodoma jamani ni makao makuu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi sana kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakwenda shule na wanapata elimu ambayo ni bora. Na bahati nzuri tumeona kabisa jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyojitahidi, elimu yenyewe ni elimu bure. Kwa hiyo wanafunzi kuanzia chekechea mpaka form 6, watu wana sasa, una sababu gani za kumfanya mtoto wako amefaulu kwenda kidato cha kwanza asiende? Hakuna sababu. Na ikifikia basi, kama kuna wale wazazi ambao hawatawapeleka watoto wao shule, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo viongozi katika ngazi za mitaa huko na kata, hebu tuhakikishe kwamba wale wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kwenda sekondari wanaripoti katika shule zao, kwa sababu Waswahili wanasema elimu ni ukombozi. Kama Mama Samia asingekuwa amekwenda shule, asingekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na viongozi wengine tunaona wakuu wa wilaya, tunaona wakuu wa mikoa, tunaona mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wa idara mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Kama wasingekwenda shule, maana yake kwamba wasingekuwa katika nafasi ile. Kwa mimi nitoe heshima kwa wazazi wenzangu, kwa walezi na jamii kwa jumla, tuhakikishe kwamba tunawapeleka watoto wetu shule wakifaulu. Na sasa hivi kwa sababu darasa la kwanza nao wale wa chekechea ni budi waende, wenye umri wa chekechea, wenye umri wa kwanza darasa la kwanza waende wakaendelee, wale ambao wamechaguliwa kwenda form 1 waendelee, na wengine ambao wanaendelea kusoma, ili kusudi kila mzazi na mlezi atimize wajibu wake. Lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu,